Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela from Manara TV. Na ndani ya Manara TV leo tuko na MC Barobaro. Mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Kama kawa jamani.
Ah, kwa nini nakuta na tabasamu tu? Yaani kabla hata interview haijaanza nakuta na tabasamu.
Kwanza
Sijui kwa nini esi.
lazima utabasamu, uwepo wa Mungu uko hapa jamani.
Asante sana, asante sana.
Kwanza uliweza kufanya vizuri sana kwenye Samia Serengeti Festival. Hongera sana, ulifanya show kubwa pale. Kwa kweli umeleta utofauti kwenye mambo ya Singeli, music Singeli. Unaweza kusemaje performance yako na kuhusu Samia Serengeti Festival kwa ujumla?
Kwanza nishukuru tu kwanza waandaaji wa tamasha kiujumla kunipa fursa ya kuperform kwa sababu wasanii wako wengi sana Singeli, lakini tulipata bahati wachache, na katika hao wachache mimi na mimi nikawepo na nikafanikiwa kufanya kitu cha tofauti kuliko hata hao ambao walikuwepo, na pia hata wa muziki tofauti, kwa sababu nilijiandaa zaidi ya mwaka mmoja nyuma kufeeling nini nitafanya likitokea tamasha, na hata pia nilivyochaguliwa nikasema nataka niingie kiutofauti, na nilisema hadi kwenye vyombo vya habari kwamba katika tamasha la Serengeti Festival la Samia mimi ndo nitafanya show kubwa kuliko msanii yoyote ule. Nilikuwa na maana kwa sababu nilikuwa nimejiandaa kwa ukubwa sana kama ulivyoona. Yes.
Hebu ngoja tupashe kidogo watu wa Manara TV na wimbo kidogo kutoka tena wimbo wa mama.
Wale wanompenda mama bwana, piga kelele kidogo. Kama umezaliwa na mama yako piga kelele kidogo. Mimi sijasikia, twende kofi moja we kwa mama yake. Oh, makofi mawili kama unajikubali. Ah, makofi matatu talalalalala. Piga makofi mengi kama una kazi yako. Piga makofi, makofi, makofi. Wea ni mama mengi amevumilia. Wea ni mama nguzo kwenye dunia. Wea ni mama nikikumbuka nalia. Aliyempa mimba amemkimbia. Kwa tabu sana akavumilia. Mungu si Asumani, mama kajifungua. Mikono yake ilikuwa bembea, kifua chake kilikuwa kitanda, na nguo zake zilikuwa zako, maziwa yake alikuwa chakula chako. Eti leo unamdharau mama.
Hatari sana jamani.
Yes.
This is MC Barobaro bana. So this song jamani, tumeona mara kadhaa Dulla Makabila amekuwa akitumia kwenye stage akiwa naimba, na niliona moja kati ya video ulikuwa unamuonya vikali asiweze kutumia. Watu wanachanganyikiwa, huu wimbo ni wa nani? Ni wa Dulla, ni wa kwako? Na umechukuaje hili swala la yeye kutumia huu wimbo wako?
Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa kwenye performance ya mwisho ile ya Samia Serengeti Festival, nikasema sitoongea tena wala sitomkanya tena.
Yeah. Ndio.
Watanzania wabaki kujua kwamba nyimbo ni ya kwangu.
Ndio.
Na unajua kama mtu ukishamkanya zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, alafu ni mtu mzima anayejielewa, so haina budi kukaa tu kimya, unajua eh?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mimi najua mwisho wa siku mimi binadamu, alafu nina moyo wa nyama pia, alafu naumia.
Yeah. Ndio.
Na ninachokijua katika maisha hakuna kusindikizana kwenye utajiri. Si unanielewa?
Ndio. Okay.
So ana nyimbo zake nyingi, zingine mpaka zimechukua tunzo. Aimbe hizo. Mwisho juzi kaachia nyimbo nyingine hapa ya kuachika, sijui nani, sijui urudi Swahilini, imba hizo.
Yeah.
Ana nyimbo zingine sijui like sijui ningekuwa demu, aimbe hizo. Kwani anang'ang'ania nyimbo yangu mimi? Si unanielewa?
Ndio.
Yes.
Lakini unaweza kusema kwamba labda yeye anakuwa anatoa nyimbo kulingana na vitu ambavyo labda vina trend labda kuhusu mapenzi, lakini wewe unatoa nyimbo kulingana na hali halisi, yani ili kuelimisha jamii.
Hatuwezi kufanana, na unajua sisi wasanii tuko tofauti.
Ndio.
Especially kama mimi. Unajua Barobaro ni mtu wa tofauti sana kuliko hata wasanii wengine.
Ndio.
Wengine walitoa nyimbo zikaitwa wakawa mastaa, ila mimi niko tofauti na wao.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi ni msanii ambaye kwanza sifikiri wala sidhaniki, kwa sababu vitu vyangu ni unique cha kwanza. Sijawa star kama wao, ila nafanya show kubwa kuliko wao na nafanya show nyingi kuliko wao.
Ndio. Yes.
Kwa sababu Mungu tu amenipa utofauti, na nilimuomba Mungu nikamwambia hebu nibariki kivyangu, kwa sababu mimi najua kwamba labda sikubahatika kuwa na hit song, lakini mimi nina nyimbo kwenye kabati nikisema nizitoe. Si unanielewa tu?
Hatari. Nakuelewa.
Na uweza mimi kuna collaboration kubwa nyingi ambazo niko nazo, lakini sijatoa hata moja, na zingine zipo na ndo nafikiria kuzitoa saizi kwa sababu naona maneno yamekuwa mengi, kwa sababu anabebwa na nini, lakini uweze amini huyu anayebebwa ndo anafanya anakuwa best performance kuliko msanii wote unamjua wewe, awe ana trend, awe ana hit song, awe superstar kuliko mimi.
Okay. Ndio.
Yes.
Sasa MC Barobaro anakuita Diamond Platnumz ndogo, eh?
Tuliona kwenye Samia Serengeti Festival ulikuwa utue pale kwenye stage na yani gari kubwa fulani hivi, afu at the end of the day hatukuweza kuona hivyo, lakini uku give up, uliweza kufanya show kubwa kuliko watu walivyotegemea. Labda watu walidhani oh, utakuwa disappointed, lakini at the end of the day ulifanya vizuri. Unaweza kusemaje kuhusu hili?
Ile ni maana halisi ya power of God. Unajua mimi nimekuwa nikimwamini Mungu katika maisha yangu. Hakuna ninachokifanya bila kumtanguliza Mungu. Hata hapa nilipo nimefika kwa sababu ya Mungu. Na hata niliyoyapitia without, kama isingekuwa ni kumtegemea Mungu nisingefika hapa. So ni kweli ilinidisappoint kwa sababu imagine hata wewe umetoka una mahesabu yako ya 100 kwa 100, kuna kitu unaenda kukifanya na una 100% kwa 100 kile kitu unakuwini. Sio na ulijua kabisa kama ukawini kutokana na kile ambacho umekiarrange. Unakwenda sehemu ya tukio unafailishwa kwa kitu kidogo tu, lakini mwenyewe tayari ulijua kwamba hapa huwezi ukafeli, lazima uchukue 100 kwa 100. Lazima utanyongea, utafedhaika kwa sababu kwamba plani yako na malengo yako yamefeli kwa kufelishwa na kitu tu fulani, lakini wewe mwenyewe ulikuwa tayari upo na 100 kwa 100. So lakini haikuniwea ugumu kufanya kitu kikubwa kwa sababu performance sio dubwasha lile. Performance sio ile winji kunibeba kunipeleka jukwani.
Ndiyo.
Ila lengo tu nilitaka kufanya show ya utofauti, kuingia jukwani na utofauti wa wasanii, kwa sababu mimi najua wasanii wote watatokea backstage kupitia kwenye zile ngazi kuingia hapa jukwani.
Ndio.
Sina mimi nitaka nifanye performance ya utofauti ambayo ingeongelewa leo mpaka miaka ijayo ya vizazi vijavyo. Kwa sababu nilijua stage kwa sababu kubwa watu watakuja na madansa 20, si 30 na vitu vingine.
Okay. Ndio.
Stage kwa sababu kubwa mtu, si unanielewa, akisema mimi madansa nitakuja nao wengi, lakini kuna kitu nitakifanya na kweli kama ulivyoona mimi nilianza na performance, nimeanza na documentary ya kunizungumzia kwamba kuna watu maarufu wenye wadhifa mbalimbali.
Yes. Yes.
Tukianza na Mheshimiwa Jokate, akafuata Diamond Platnumz, akafuata Mheshimiwa Rais.
Yes.
Wote hao wamenizungumzia mimi. Si unanielewa sijui. Huyo ambao namuona kwamba kuna yani sio saa kuliko wao, lakini ndo amefanya vitu vikubwa mpaka wasanii na viongozi wakubwa wanamtabiria makubwa na wanamuongelea.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema kwamba mimi niliandaa performance yangu nitaingia kwa tofauti sana.
Yes.
Haikuniferisha kuto kupanda na lile dubasha. Nikasema kwamba Mungu hujawahi kuniacha nihangaike, hujawahi kuniacha nilie.
Ndio.
Kuto kupanda na hili basi umeniandalia kitu kikubwa sana. Na kweli uweze amini mimi mpaka nataka nishuke, mashabiki hawataki nishuke, wanataka niendelee na show.
Yes.
Si unanielewa?
Hatari sana.
Na nikwambie kitu kimoja, msanii anatrend saizi ni mdogo wangu.
Yeah.
Ni mdogo wangu kabisa nakwambia.
Yeah.
Na before yametokea yale maugomvi, mimi ndo alinipigia simu kuniomba ushauri. Brother, mimi kuna watu wanataka kunisaini, lakini kabla ya kunisaini bwana brother, tunaona haya yanatokea yanaendelea bwana nini, nikamwambia mdogo wangu, katika maisha yako usimtegemee binadamu, usimsujudie binadamu.
Ndio.
Lia na Mungu wako ndo anayejua final ya maisha yako.
Ndio.
Siku yako ikifika utashine kuliko hata wao.
Ndio.
Kwa hiyo nikaa kwenye show zangu namchukua, na hata kwangu pia show kukaa.
Ndio.
Sina nielewa sijui.
Yes.
So akanielewa, sawa brother bwana, sawa brother. Kwa hiyo sasa mimi kwa sababu ni mtu ambaye nasafiri sana, na show usiku na mchana, na show kila siku. So Mungu sio Asmani, kaenda kufanya interview kwenye station fulani, ile nyimbo ndio ikatrend.
Yes.
Na ile nyimbo huwezi amini ni ya muda sana ile nyimbo.
Yeah, pande.
Ya muda sana. Sema kama ninavyokuambia kwamba wakati wa Mungu ukifika kila kitu kinaseleleka tu.
Ndio.
So nasema hayo bila yule dogo janja kuingia na yule madam, asingekuwepo mtu yote angefunika performance yangu.
Yeah.
Hata kama ukienda kuangalia leo, njoo angalia kwenye page yangu performance yangu. Alafu kaangalia performance za watu wote, utajua kwamba Barobaro the best performance.
Okay.
Yes.
So ilikugharimu vipi labda kuja na hiyo ni winji ya? Kuja mpaka pale kwenye hiyo siku, yani ilikugharimu vipi? Labda pia uliitumia katika rehearsal zako ama ilikuja tu siku hiyo ambayo ulikuwa unataka kutumbuiza?
Kwanza kile chombo kina gharama kubwa sana. Kukikodi kinakodiwa kwa masaa. Si unanielewa?
Okay.
So mimi walinikodishia tu kwa siku kwa milioni 4. Si unanielewa?
Hatari sana.
So ningesema nilichukua tena before yangeongezeka mahesabu mengine.
Yes.
Na by the way kwamba kila kitu nakifanya mimi ni mimi mwenyewe himself nafanya. Sina management yoyote ambayo iko nyuma yangu. Kwa hiyo kuarrange kote kuanzia madancers wamevaa outfit kuanzia chini mpaka juu, madancers 20 wamevaa vitu vipya wote kuanzia cap, t-shirt, jeans na kiatu.
Niliona walipendeza sana.
Si unanielewa?
Yeah.
Madancers 20 na mimi mwenyewe kitu ambacho nikivaa hajavaa mtu wote pale kwenye stage kama uliona nilichokavaa mimi.
Yeah.
Kwa hiyo the way kwamba nilitumia gharama zisizopungua milioni 7 kwa arrange tu ile performance, milioni 7.
Yes.
So Yaani sijui nisemeje kwa kweli, lakini ndio maana nilikuwa na hasira sana, nikafanya kitu kikubwa ambacho kwamba nikawaambia show ambayo nimefanya mimi hapa, hata tokea msanii yote akaifanya kama show hii.
Yes.
Si unanielewa?
Kweli umejitahidi sana.
Yes, asante sana.
Okay.
Yeah.
So hizi gharama zote unavyofanya labda kama msanii, je, inakubrand labda ili uweze kulipwa vizuri zaidi? Na mpaka sasa hivi labda kwa wewe hapo MC Barobaro, mtu ana mpaka kodi kwenye show unalipwa shilingi ngapi?
Na mwanzo mimi nilikuwa nalipa milioni 5, ila sasa hizi without milioni 10 sifanyi show.
Ah, hatari.
Naongea na maanisha. Imagine kama mimi na invest show ya dakika 20 natumia milioni 7 kuandaa tu mazingira tu ya mimi kuperform jukwani. Si unanielewa sijui? Pia hata nilichokalipwa kilikuwa na tofauti ambacho nimekiinvest.
Yes.
Lakini lengo watu utakuwa lini? Utawaambia watu bana, mimi nataka mimi show yangu bila milioni fulani sifanyi. Una kitu gani?
Mhm.
Umekifanya kipi?
Mhm.
Kwa hiyo kile ambacho umekifanya wataona watu, watasema kweli kama tu kwenye stage ameingia na winch, ana madancers 20, wote wamevaa outfit na yeye amevaa kitu cha tofauti, alafu ana show kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo it means kwamba vinawiana, kwamba kweli huyu tukimpa milioni 10 vinawiana. So ukisema tu bana mimi nafanya show bila milioni fulani, milioni fulani sifanyi show, alafu mwisho wa siku unapanda jukwani uko mwenyewe unachoimba ushubwado, unaimba watu wamekaa tu wanakuangalia. Sasa ukiangalia show zangu mimi zote, unajua mtu kama Diamond Platnumz kukaa na kukuzungumzia kwamba ni kijana ambaye namuona mbali na anafanya show kubwa.
Yeah.
Hivi nimempa shilingi ngapi mimi mpaka anizungumzie? Kaacha vitu vingapi avipromote mpaka anipromote mimi?
Ndio.
Masa ni kama pia kama Mheshimiwa Jokate pia amewaona wasanii wangapi kwenye career yake ya sanaa yake mpaka ameingia kuwa kiongozi anayewajua. Si unanielewa sio? Haya, Mheshimiwa Rais anafahamu raia wake pia hata wanamuziki. Why amtaje Barobaro? Kuna mastaa wangapi anawajua mtaje Barobaro?
Wengi sana.
Si unanielewa sio?
Yeah.
Kwa hiyo nikisema kwamba bila chini ya milioni 10 sifanyi show, na kwa namaanisha kwamba watu wanaishi maisha ya kukalili. Wanataka mtu labda aiti awe harufu kama kinyesi, harufu mbaya labda kwamba sijui kama unavyosema Dogo Paten anavyoiti hivi. Si unanielewa? Lakini Mungu anaamua kumtengeneza mtu kwa aina yake.
Ndio.
Si unanielewa? Yaani wewe uko unique na mimi niko unique. Mimi siwezi kuwa wewe na wewe huwezi kuwa mimi. Yaani wewe una kitu chako personal na mimi na kitu changu personal. Kwa hiyo mimi kama unavyoniona hapa, mletee msanii wote unamjua wewe.
Ndio.
Kwenye show akijua kama mimi nipo tu hataki mimi nianze. Hata kama yeye ni mkubwa kuliko mimi, wanajua nikianza mimi kufanya show wale wote nitawafunika.
Ndio.
Sasa ile ni karama tu kutoka kwa Mungu.
Yeah.
Sasa karama lazima itengenezewe na mazingira ya ukubwa.
Yes.
Kama zamani mimi kwenye stage zamani ukiniita hata kwenye kupatana kwenye show, kina bwana njoo tuongee biashara. Ni mimi kama mimi nakuja tu kwenye biashara zako. Kri nakuja. Bwana tuna show yetu nini, lakini sasa ukiniita mimi nina gang, na management, na cameraman, na DJs, na madancers, na watu wa chola ramani, wote nakuja nao. Unajua kweli huyu mtu ana timu. Kwa hiyo hata kama kitu ambacho atakieleza kwamba mimi sifanyi show kitu kama bila kiasi fulani kinafanana na kile ambacho nakisema. Yes.
Au ndo maana wanakuita Diamond mdogo, labda unalipi kusema ile.
Semaje? Unajua mimi ndo nilipata bahati ya kuperform jukwaa la Wasafi Festival katika msanii mdogo kuliko wote ambaye hana jina kuliko wote.
Yes.
Nikutana na malegendary mastar kuliko mimi. Lakini ndo msanii ambaye nilikuwa naogopwa kuliko msanii wote, kusema huyo mtu msimwanzishe. Si unanielewa sijui. Kwa hiyo nikawa nafanya vitu vikubwa sana, na hata kama mimi unajua kama Diamond anafanya show kabla hajamaliza show na hebu mleteni Diamond, mleteni Barobaro nipande naye hapa. Kawaacha wasanii wangapi mpaka ananipandisha mimi jukwani nafunga naye show.
Ndio.
Mimi pia role model wangu ni Diamond, unajua.
Okay.
Na ni mtu ambaye anawa inspire watu wengi sana. Unajua ni kwa sababu vile tu kwamba nabii akubariki kwao na pia uwezi ukapenda na wote, hata kama ukafanya kitu kizuri kiasi gani, lakini kwa sisi wenye upeo mkubwa na wenye akili ya kufikiria, yule tukimpoteza tutakuja kujutia. Sasa tusisubiri kumpoteza ndio tujutie, tumtumie wakati yuko hai na tumpe mawe yake wakati yuko hai.
Ndio. Ndio.
Si unanielewa sijui. Umeona like today Michael Jackson, yaani ni mfalme ambaye anaishi mpaka kesho na vitu vyake vinaishi mpaka kesho.
Yes. Yes.
Lakini inawezekana kwamba kipindi wakati yuko hai walikuwa hawampi thamani ambayo kwamba yeye yuko, ambayo yuko sababu hayuko duniani na wanampa, unajua.
Yes.
Kwa hiyo Diamond pia tu, yani ile ni tunu ya taifa, tuitumie na tuitunze.
Ndio.
Na ndio maana mimi I wish nataka kuwa kama yeye.
Oh, that's nice.
Yes, yes.
Sasa tuliona I think it was yesterday, siku ya Jumapili, Jux aliweza kufanya performance kubwa Nigeria kwenye Headies Awards kule na akashinda, na watu wakawa wanasema kwamba Jux ameshinda kwa sababu ya ile ndoa yake, mara Diamond alikuwa anatakiwa ashinde, mara Bien. Wewe unalipi kusema hili? Kwa sababu I think it's a chance pia mtu mwingine, msanii mwingine kutoka Tanzania kuwa recognized. Diamond amekuwa akitrend ndio, lakini pia watu wampe nafasi pia Jux aweze kuitangaza nchi yetu vizuri.
Ogopa kitu kinaitwa teknolojia. Ogopa kitu kinaitwa binadamu. Yaani wewe ujijui ulivyo, ila kuna watu wanakujua kuliko hata unavyojijua wewe. Si unanielewa? Leo hii mimi hapa sio ninavyopambana usiku na mchana. Nikipanda jukwani mimi naweza kutumia hata masaa 7, 6, 5 naimba tu. Si unanielewa?
Ndiyo.
Lakini kesho kutwa nikija kuibuka nikamiliki vitu vya thamani, hata kama kwamba alikuwa oni wakati nafanya performance, so bule shoga atakuwa analipiwa na mtu, so bule mchawi au Freemason, hawajui background yako. Jux ni the best artist, unajua.
Yes.
Alichokifanya pia kinaonekana na anajulikana kama ana perform vizuri, anaimba vizuri.
Ndiyo.
Ni juhudi ndo zimemfanya ashinde tunzo. Kwa sababu pale labda ningesema kwamba huyo mwandaa tunzo basi atakuwa baba mkwe wake nani? Jux labda, kwa sababu ndio maana wamempa tu, lakini hamna, ni kwa sababu ya juhudi zake tu na kitu ambacho walikiweka kwenye category kimeendana na sifa zimewii na kula zimemuia Jux, ndio maana akashinda.
Ndiyo. Ndiyo.
So binadamu huwezi kumzuia kuongea.
Ndiyo.
Angeshindwa wangeongea, ameshinda wameongea, hawezi kuacha kuongea. Achana kitu kinaitwa binadamu. Yes.
So tuliona weza kusema kwamba kabla Dogo Paten hajajulikana, alipokea simu kutoka kwa Zuchu na Zuchu alimpa mfano kwamba natamani uwe mkubwa kama MC Barobaro, uje kufanya kazi kama MC Barobaro. Ha? Labda unalipi kusema kuhusu hili? Na pia tumeona Dogo Paten na Dogo Sajent wanarushiana maneno mitandaoni. Labda wewe kama kaka mkubwa unalipi la kusema kuhusu hili, especially hawa ni wasanii wa Singeli, the new generation.
Kwanza nianze tu kwanza la kwamba ulikuwa na mimi hilo nilikuwa nalijua la kumwambia kwamba dogo, nimekuona kipaji chako na nakuona mbali, mimi nitakusaidia uje kunini kujui nini ni uje kuwa mkubwa kama akina Barobaro.
Uwe mkubwa kama MC Barobaro.
Si unanielewa? Kamtolea mfano nani? Diamond kamzungumzia nani? Jokate kamzungumzia nani?
Barobaro.
Mheshimiwa Rais kamzungumzia nani?
Barobaro.
Basi si unanielewa Kiswahili sijui.
Hadi Zuchu barobaro.
Sijawapa hata shilingi 10. Si unanielewa sijui.
Hata mia.
Mimi umeenda mbali sana shilingi. Ina maana kwamba kipaji cha mtu na nyota ya mtu huwezi kuizuia binadamu.
Ndio.
Na wakati wa Mungu pia huwezi kuuzuia binadamu.
Ndio.
Mimi kwanza nilifarijika kuona nimetolewa mfano na msanii mkubwa East Africa na Tanzania kiujumla. Unajua kwani kawaacha wasanii wangapi wa Singeli mpaka nitaje mimi?
Yes.
Ni wengi unajua. Wengine ambao wameanza kutrend, wengine wapo katikati, wengine walisha kutrend. Kwa nini asimtaje hata Msagasumu ambaye ni legendary? Kwa nini asimtaje hata maybe hata Sholo Mwamba au na wengine, kwa nini asiwataje?
Yes. Yes.
Lakini amenitolea mfano mimi. Ina maana kwamba nina kitu cha utofauti na pia ninachokifanya kinaonekana pia.
Yes.
Oh, so na pia hata ili beef lao mimi nimeshakwambia kwamba mimi ni mdogo wangu Pateni.
Yes.
Si unanielewa? Siwezi kubeza upande wowote, lakini alisha kuniambia kwamba brother, unaona hiki kinachoendelea hivi na hivi na hivi. Mimi sikutaka kuambia bana usi paniki, usijibu kwamba bana kwa sababu amekufanyia ubaya. Ninachokusii mimi, fanya kazi, wakati wako ukifika utashine. Mimi kama nitakuwa na kazi zangu, kama naenda kwenye show zangu, nitakuwa nakuchukua, tutakuwa tunaenda kufanya show wote. Si unanielewa?
Ndio.
Pia nikamtania nikamwambia mimi na mpango kufungua gang, Power of God gang.
Yes.
Si unanielewa? Utakuwa kwenye lebo yangu. Kwa hiyo alikuwa anajua kusema brother ndani yako kunisupport, lakini mimi mwenyewe hapo nilipo nahitaji support unajua.
Yes.
Kwa hiyo ningesema nimbebe yule pale tungepita kuangashana. Na pia alikuwa kunipigia simu, brother bwana, kuna watu wataka kunisaini. Nikamwambia mdogo wangu, hata watu ambao wanataka kusaini ulishaniambia kwamba watu wanataka kunisaini. Sikukatazi usiende kusaini, lakini mimi moyo wangu sitaki ukasaini. Elewa Kiswahili.
Ndio.
Sikukatazi.
Focus.
Yaani wewe umeniomba ushauri mimi. Mimi sikukatazi ukasaini, lakini mimi sitaki ukasaini. Kwa hiyo akili munkichwa, kwa sababu kuna watu walishawahi kusaini mikataba na hao ina hiyo management, wakawa wapo kwenye lebo kama hawapo kwenye lebo. Sasa kichwa kwako kwamba uingie kwenye hiyo lebo ujifunge, usifanye shughuli zako zingine, usikilize management, lakini usimove, uendelee kuwa pale pale, au usubiri wakati wa Mungu, utafanikiwa kutoka kupitia Mungu, kwa sababu Mungu hajui kumwacha anemuomba usiku na mchana.
Yes.
Uzuri akanielewa, na hata miezi miwili haijafika, hata mwezi mmoja ulikuwa hujaisha toka nimeongea naye.
Ndio.
Si huyo hapo leo.
Ndio.
Kawa star kunishinda hata mimi.
Kila mtu na wakati wake bana.
Yes.
Wewe tayari ni star.
Nasemaje? Nachopenda respect.
Yeah.
Unajua nitazidi kumwambia asije akabweteka.
Yes.
Kuna watu walitrend kupita hata yeye. Si unanielewa? Yaani wakati huu utahangaika, unajua DM zitakuwa nyingi, simu itakuwa busy kila muda. Lakini focus yako ya maisha yako usije ukahangaika ukaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo ukahangaika baadaye. Si unanielewa sio? So kinachotakiwa kutuliza akili, tayari ushadondokewa na almasi. Usihangaike, yaani unavyoenda kuiuza kwa haraka, kumbe kuna mtu angepanda dawa akauza hata kwa mara 10 ya hiyo ulivyouza. Kutuliza kwako kichwa kutakufanya kesho kutwa upande bei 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 endapo utapuliza kichwa, kwa sababu hao waliotolewa kujitolea wametumia gharama kubwa sana kusupport wewe, lakini hujawapa hata shilingi 10. Yote ni upendo na wamekunjua nafsi zao. So wewe usivimbe kichwa.
Yeah.
Wakati wako umefika, tuliza kichwa, fanya zako, yaani fanya kazi kwa bidii. Usionyeshe kuinamia upande mmoja ukamkandia huyu kisa kimetokea hili. Mimi wote wasanii wazuri, yalotokea yametokea. Undani wa hayo jambo, labda ningempata Sergeant hapa, nikampata Paten hapa, kila mmoja akaongea hapa nikasikia. Lakini ukimsikiliza huyu anaongea peke yake, mzee anaongea peke yake, unaweza ukahukumu upande mmoja. Hata Watanzania pia limeshatokea hili. Sergeant hajaua. Si unanielewa sio? Hata anatokea tunasikia tu kwa upande mmoja. Hebu tujaribu kwanza kusupport wote, hawa ni wadogo zetu. Wanapambania mziki mmoja. Huyu mtoto ni mdogo sana unajua. Yaani vitu ambavyo anakutana navyo sasa hizi. Yaani mimi tu naona kwenye comment, wewe mbona imani inanitoka? Yaani kabisa mimi imani inanitoka kabisa. Sasa especially yule mtoto mdogo inakuwaje? Si unanielewa? So Watanzania mimi nachowaomba, niko chini ya miguu yenu. Mimi mdogo wangu Paten kwa kweli. Mdogo wangu kabisa Paten. Lakini nachukua nafasi kumwombea Sergeant. Yaani tumalize hizi tofauti tu, wasupport wote. Si unanielewa sijui? Kwa sababu mwisho wa siku likija kutokea la kutokea, lolote lile baya likatokea kwa sababu ya hizi stress anazopitia, tutakuwa hatujajenga, tumebomoa. Si unanielewa? Sio adui wa taifa huyu. Hajafanya chochote kibaya labda cha kusema kwamba tumhukumu makosa. Mimi nisema kwamba atoke hapa leo binadamu ambaye hajawahi kufanya dhambi, afanye chochote kile kibaya kwangu, au ambaye hujawahi kufanya dhambi yoyote toka umezaliwa mpaka hapo ulipofika na huo umri wako. Hujawahi kudanganya, hujawahi kuiba, hujawahi kusisi kitu chochote kile. Hayupo. Na kuna wengine wana madubasha makubwa wameyafanya hatuyajui tu. Sema kwa sababu hawa ni wasanii mepesi kujulikana kwa sababu interview wanafanya na vitu vingine vinakwenda viral. Kwa hiyo tusimalize muda wetu kuwahukumu wa watoto wadogo kwa sababu tumeona today leo tunamsupport Dogo Paten. Sawa, kashaenda mjini. Tuhamie basi kwa Dogo Sergeant. Asije kajisikia vibaya yalotokea, hata kama alikuwa amefanya yeye au hajafanya yeye. Tumalize tofauti zao. Watanzania sisi ni wamoja, Watanzania sisi ni upendo. Tuongee lugha za kumfariji, tucomment vitu vya kumpa moyo, kwa sababu ni mtoto mchanga anajitafuta afike sehemu fulani.
Ndio.
Si unanielewa sio? Langu mimi hilo tu.
Sasa tumeona wasanii sasa wakubwa.
Ulijipanga? Ulijipanga? Mimi kitu tumemaliza, kumbe bado unaendelea. Haya.
Za mwisho mwisho bana.
Hamna kuwa na maneno hapo mpaka asubuhi, twende.
Tumeona wasanii wakubwa kama Rayvanny anasema nani nina ngoma ya singeli nani aje tuue. Mwingine Baba Levo ameibuka naye yupo na K Pizzo. Yaani wasanii sasa hivi wakubwa wakubwa wengi wanataka kufanya mziki wa singeli.
Kwa personal kabisa. Na hicho kitu chako ni dili sana. Wewe ukawa unaamini kwamba hichi kitu changu mimi ni dili, na ukawa unawaaminisha Watanzania, jamani hichi kitu changu mimi ni dili. Wasikutilie maanani, wasikusapoti, wala wasikupe support yoyote ile. Si unanielewa? Lakini ikatokea tu wakati wa Mungu kafika kuonyesha kile kitu chako ambacho hata kilikuwa kiko in deep. Si unanielewa sio? Wewe utaonekana almasi leo. Kila mtu atakugombania wewe. Si unanielewa sio? Wakati mwanzo ulikuwa mimi mwenyewe before mimi najitafuta kwenye muziki. Mimi ndio nilikuwa natafuta mameneja, unajua. Jamani mimi najua bwana, ni supportini bwana. Wengine mpaka kwa face na naomba na hadi namba zao. Bwana naomba namba yako. Bwana mimi manager mimi najua bwana kufanya kitu fulani, naomba unisaidie. Hata simu apokei, ashiki. Wewe unamsumbua. Hapa nadili na mtu ambaye yuko naye kwa sababu ana trendi. Sina nielewa. Nikasema Mungu, kama unavyoona, sina rafiki mwenye magazeti, sina rafiki mtangazaji, sina rafiki sijui aneshoot video. Mimi napambana mimi kama hebu nibariki basi kitu changu tukiwe mimi Barobaro unique, yule ni Barobaro. Na ndio maana mimi leo kuja kwenye show mimi uwe star uwe nani, ukinitanguza tu mimi umekwisha.
Si unanielewa? Kwa sababu nilishamlilia Mungu nikamwambia basi Mungu nibariki kivyangu. Kwa hiyo hata sasa hivi inavyotokea sasa hizi wengi kwanza watamsumbua Dogo Paten kufanya collab, wengi watatokea wakati mimi namjua, wakati niko naye.
Yeah.
Hivi unajua alikuwa atamaniki.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata kumsogelea ulikuwa msogelee kwa sababu dogo gani huyu? Leo Mungu yule kashakuwa dhahabu. Kwa hiyo kila mtu anatamani afanye naye kitu, na kweli ukifanya naye kitu kitaenda kwa sababu ni wakati wake.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hata wasanii wa Bongo Flava kuja kutaka kufanya collaboration na wasanii wa Singeli. Sasa hivi muziki unatrend muziki gani?
Okay.
Singeli. Sasa unadhani usipofanya Singeli, fanya muziki yako kama utatrend. Ukitaka kutrend mtafuta msanii wa Singeli, na sasa hizi wanaongoza kufanya show ni wasanii wa Singeli. Kwa hiyo watakuja wasanii wa Bongo Flava kwa wingi tu. Mimi siwakatazi. Kwanza mimi najisikia faraja sana kwa sababu tunaendelea kuukuza mziki wetu, tunaendelea kupromote mziki wa Kitanzania, chimbu chimbu yake ni Tanzania. Mimi ningenungunika, ningekasirika kwamba watu wangekuwa wana support ya mapiano, sijui nini na vitu vingine huko. Jicho liwe moja tu kutazama mziki wa Singeli. Si wabezi, si wakatazi, na nashukuru pia kuona wanatolea macho, waendelee kufanya Singeli ziwe nyingi. Tukutane stejini, atafanya show kali kuliko mimi, nampa hela.
Ndio. Sasa watu wakawa na comments kwenye page ya Baba Levo alivyomsupport K-Pizzo kwamba oh, sasa anataka kuanza kuleta utofauti, si tunampenda Dogo Paten, yani kwamba labda anataka kuleta chuki baina ya wasanii wawili wa Singeli. Labda unalipi kusema kuhusu hili kwanza?
Cha kwanza nisiingilie ugomvi wa Tanzania na mimi msanii. Je, kama kesho Baba Levo anakuja kunichukua mimi ataka kunisupport nikatae?
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku line mdondokea zali, muache zali lake. Si unanielewa? Kuna mengine inaonekana sisi hatuyajui yanaendelea huko. Siwezi kuinama upande wote nisikakosa riziki mtoto wa watu mimi. Wote nawapenda maskini wa Mungu.
Ndio.
Dogo Paten nikachukuliwa na Zuchu kasapotiwa, very good. Huyo KP kachukuliwa na Baba Levo kasapotiwa, very good. Na mimi akitokea wote mnyonge mwenyewe kataka kunisupport jamani.
Anakuja tena mkubwa zaidi.
Atoke. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba bwana au competition sijui. Ninachotaka mimi kiwanda cha Singeli kiongezeke kiwe kingi kama wasanii wa Bongo Flava.
Ndio.
Leo hii tukifanya hapa leo takwimu ya wasanii wa Bongo Flava na Singeli, wasanii wa Bongo Flava wako wengi. Leo hii ni kuambia tu ukweli mwandishi wa habari, wasanii wanaongoza kwa kulipwa hela nyingi ni wasanii wa Bongo Flava. Leo hii wasanii wanaongoza kufanya show kali ni wasanii wa Singeli. Si unanielewa? So tutawezaje kujibadilisha hapa tulipo tuendelee kuwa juu? Hayo ndio ambayo tunatakiwa tuyaangalie. Haya maugomvi ugomvi hivi vitu vingine ni baina ya mtu kwa mtu, usiingilie ugomvi wa watu kwa sababu mwisho wa siku wale wanaweza kuja kupatana alafu ukaja wewe uingilia ugomvi ukajikuta umeingia kwenye kesi ambayo haikuhusu, ukajikuta umeingia kwenye matatizo ambayo sio ya kwako.
Ndio.
Unanielewa? Yangu tu mimi bado sijaweza niyaingia watu kweli, kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio.
So mimi napambania ugali wangu. Akitokea msanii wa Bongo Flava amependa kufanya collaboration, naenda naye.
Ndio.
Si unanielewa? Si mkatazi. Huyo Rayvanny kataka collab, mimi hata kama kwani ni matatu ninge bana, mimi nataka mimi tukafanye yoyote ile. Kwa hiyo kwa sababu imetokea, upepo umefika, kwa sababu mwisho siku muda huu tusivyoutumia, ikija kudrop hii Singeli na wale watu ambao tunataka kuja kuendelea kuifanya Singeli iendelee kuwa viral, wakipotea hatutakuja kuwapata tena.
Ndio.
Sina nielewa. Kwa hiyo haya yanayotokea tusiyachanganishe kwenye biashara, tusichanganishe kwenye kupromote muziki wa taifa, kwa sababu muziki wa Singeli ndio muziki wetu sisi, lazima tuushikilie. Mimi ninachokiomba tu kwa wasanii wenzangu wa Singeli, muziki umepewa jicho la tatu, sio hili na hili, jicho la tatu. Tujitahidi maudhui ya nyimbo zetu, hata kwenye madancers wa nyimbo zetu. Watu tushazoea Singeli kanga moja, Singeli ucheze vile vitu tujaribu kuvibadilisha, kwa sababu muziki ushatazama kwa jicho la tatu. Kwa sababu mwisho wa siku leo kila unachokifanya kikiwa kizuri tu hakiwezi kukosa nini? Kasoro. Hata siku moja. Chochote kizuri hakiwezi kukosa kasoro, unajua. Sasa kuna zile kasoro ambazo zinaonekana waziwazi, tuendelee tujitahidi kuzificha. Kama watu washajitolea kupromote muziki na washajitolea kusupport kupitia muziki, basi tujaribu kuuvesha nguo muziki kuanzia ulikotokea mpaka hapo ulipofikia sasa hivi, ili mradi kwamba mwisho wa siku uendelee kupewa thamani kubwa sana. Tufanye vitu vizuri vikubwa kama wanavyofanya wasanii wa Bongo Flava, na sisi tulipo hela nyingi kama wasanii wa Bongo Flava. Kama sasa Barobaro, mimi bila milioni 10 siifanye show. Na sio kama naongea kwa sababu hapa kwenye hii pesa.
Umpati.
Mimi naongea na maanisha without milioni 10 siwezi kufanya show.
Umpati MC Barobaro.
Yes.
So MC Barobaro,
Niko na wewe.
Bien Soul.
Niko na wewe leo.
Ehe. Bien Soul kutoka Kenya, msanii maarufu sana kutoka Kenya, aliwahi kufanya interview akasema Watanzania wakiwekeza katika mziki wa Singeli wakawa creative zaidi, tunaweza tukaleta tuzo ya Grammy hapa nchini. Je, unalipi kusema kuhusu hili? Na pia wewe kama mwanamuziki pia wa Singeli, though unafanya muziki ya aina nyingine, umejipanga vipi kuingiza hata vilugha vya Kiingereza kwenye Singeli ili at least mziki wetu uweze kujulikana huko nchi nyingine?
Sasa umeona ulichokiongea hapo? Kuna siku tulikuwa tunafanya place ya watu wa nje kuanzia Ujerumani, Marekani, South Africa, Kenya, Uganda, walikuja hapa wazungu, si unanielewa sijui. Wakasema huu mziki ni wa Tanzania. Kama huu mziki ni wa Tanzania, akija kutokea mtu wa nje tu akaufanya huu mziki, mtaja kulia mkatoka machozi ya damu. Hapo wewe umekuja kugusia, umesema BN msanii wa wapi?
Bien Soul jamani, Kenya
Msanii wa wapi? Kauona mziki gani?
wa Singeli.
Si unanielewa sijui. Kauona kwa jicho la tatu pia. Akasema kwamba tukiendelea kushikilia vizuri na tukainvest inaweza kuchukua nini? Gram, si ndio? Sasa sisi wenyewe tu, sisi wenyewe. Kwa nini tusiinvest nguvu nyingi kupitia muziki?
Na hapo kidogo akasema kwamba yeye bado hajaishika ile ladha ya Kiswahili vizuri, ila akiishika tu anaondoka nayo.
Si unanielewa sijui? Kwa hiyo tusiruhusu, mimi nakwambia hivi, wewe unaweza kuwa na kitu usikione thamani yake. Mimi nikaja kwako nikajua wewe una kitu, nikapita nacho. Sasa utakufa maskini. Si unanielewa sijui?
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana nikasemaje? Jamani waje. Wasanii au wasingeli au wa Bongo Flava waje na waseme tu bwana, mimi nataka tufanye remix, waje kwa wingi tu. Wale walishakwenda viral, washafanya collaboration international. Maybe kama Rayvanny ashafanya collab nyingi ambazo zinasumbua huko nje ya nchi. Leo akifanya singeli tayari wale mashabiki zake ambao wako nje ya nchi watajua kwamba kuna muziki unaitwa singeli. Haya, Diamond leo kafanya singeli tayari duniani kwa wanajua kwamba kuna muziki unaitwa singeli kafanya Diamond. Si unanielewa sio? Tusisubiri atoke mzungu aje kufanya singeli hapa akaondoka nayo. Kwa sababu kwa nini inawezekana?
Akaondoka na Grammy jamani.
Kwani mbona kuna Watanzania wameshaenda Marekani kwenda kutafuta collab? Kwani inashindikana kwa Marekani kutoka huku kuja hapa kuja kufanya collab? Inashindikana? Si inashindikana? Sasa ikija kutokea Marekani katoka Marekani kuja kufanya collab hapa, akaenda Marekani kaiti kule. Wa Marekani watu angalia nani amefanya naye. Watajua Marekani mwenzao ndo kaimba singeli na ndo muziki wa wapi? Wa Marekani. Si unanielewa sio? Kwa hiyo akili munkichwa. Tuendelee kusupport muziki wa singeli, tuendelee kupambania muziki wa singeli, tubadilishe vile vitu ambavyo vina ukakasi kupitia muziki wa singeli. Ni muziki mkubwa sana haujawahi kutokea duniani. Nishakwambia kwamba leo mtafute msanii wako wote mkubwa ana power, alafu mweke na msanii wa singeli hata kama ni mdogo tu, anatolewa jasho mchana kweupe, nakwambia. Sasa kama ukijua tu hilo, basi tupe muziki, na alafu muziki wenyewe ni hapa hapa nyumbani kwetu. Yes.
Hayo ya leo, naomba utumalizie na kawimbo fulani hivi amazing.
Unataka nini?
Wimbo wa Singeli wachezeshe.
Unataka tena mimi niibiwe tena nyingine?
Imba kidogo.
Unataka tena niibiwe tena?
Hawezi wakakuibia bana. Hawatakuibia. Lakini sasa kwenye swali la kuibiwa unatakiwa ulisimamie mwenyewe. I think kuna rights na laws za kusimamia mziki.
Haya. Chukueni tena na hii. Sijui nina nuks au bara, kwenye mapenzi mwenzenu sina bahati, nilompa mwili leo moyo wanitaki, kaulipua moyo wangu kwa mafataki, maumivu lonao kaniacha niteseke oh. Mama mkwe mwone mwanao, mwili kaufanya cheke cheke yo. Kumbe kimbunga cha mapenzi kimenikumba, nilijua nitapata utamu na mburi ya vidonda. Tena usione nachukia mapenzi, nishaumizwa, sitaki kupenda tena, usinitoneshe kidonda. Wapi hapa, wapi hapa. Ai, nini nini nini?
Hebu ngoja kwanza, ngoja ngoja. Kuna kolabo zinakuja jamani. Kuna kolabo zinakuja msibara.
Sio kuna collab zinakuja, nimeshakwambia mimi nina nyimbo kwenye kabati, nikisema nizifungulie hapa. Yaani waniombee mimi nibaki hivi hivi, sijatoa nyimbo lakini nawahangaisha kwenye jukwaa. Jamani nyinyi.
Yaani unajua sisi tunashindwa kushukuru Mungu tu kwamba hapo alipo hajatoa nyimbo, lakini akipanda jukwani anatuhangaisha. Sasa itakuja akija kupanda nyimbo akaja kuja kuiti dunia mzima hapa. Hebu jua mimi nitakufanya, oh, tayari watu wanaanguka tu. Kwani nadhani uongo?
Sio uongo.
Simu yangu tu iko hapa, afu mimi mpaka nianze kuvigusa gusa vitu hapo nitachelewa. Tafuta voice note ya Mbosso anamwambia huyu mtoto msimwanzishe anatuhangaisha sisi. Si unanielewa? Sasa kuna vitu vingine unabidi washukuru tu. Hapo kuna mmoja alicomment, hana hata nyimbo 10. Sijui ni nini, toa nyimbo, nikamwangalia huyu nikisema huyu nikijibu mtampa kiki tu. Huyu Dogo Paten ana nyimbo ngapi bwana anafanya show? Si ana nyimbo moja tu. Sasa mimi sina hata hiyo nyimbo moja. Lakini kinachotokea huko kwenye majukwaa na mwisho wa siku final ya wewe mziki wako ni stejini. Si unanielewa? Yaani mashabiki wewe watakusubiri uiti, watakusubiri uwe na nyimbo sijui collab na msanii sijui gani. Final ya wewe msanii wako ni pale stejini. Na ndio maana mimi mwenzako mimi nina show Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Ijumaa, Jumapili. Watu hawapendi umaarufu wako, watu wanataka kwamba mimi huyu nikimuita kwenye sehemu yangu, watu watu kwanza wanakuwa na vibe mwanzo mwisho, wanafurahia show mwanzo mwisho.
Yeah.
Sasa mimi sikuita hapo kwa sababu wewe ni superstar, uniita hapo afu mwisho watu hata vibe hawapati.
Yaani mpaka watu hawataki uondoke kwenye stage. Serengeti Samia Festival watu walikuwa hawataki uondoke.
Sasa mimi nasema simu si ile pale au nifungulie kidogo nikuonyeshe.
Ni kweli jamani, tumeona jamani.
Sasa msanii gani pale alitaka kupanda na winji tofauti na Barobaro? Msanii gani pale kafanya show, kaimba na watu mwanzo mwisho mpaka anatoka? Msanii ambaye akisema mikono juu, mikono yote mwanzo mwisho juu anaonyosha. Msanii gani tofauti na Barobaro? Sina naelewa su. Barobaro aka Diamond Junior.
Oh, thank you so much MC Barobaro.
Thank you too, mimi nimefurahi Manara TV. Cha kwanza nisameni kwa usumbufu ambao mmeupata kwa sababu ama kweli ndio maana mlikuwa mmenipania sana, maana wewe ulikuwa umejiandaa. Hivi kulikuwa kuna kibubu ulikuwa kama haya na muandalia Barobaro. I say. Hapana, mimi nishafanya interview lakini kwa kiboko.
Tunaondoka.
Nasema asante sana bwana. Mwapenda bure. Kazi njema, watch Manara TV, we are together, Diamond Junior. Ai.
Location sponsored by Rasie. Ni nzuri za kiume. Ukitaka kujua hii ni sehemu gani, location ni Sinza Madukani. Stream on Manara TV, all digital platforms kupata trending zote kuhusu entertainment news na news za aina zote.